Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Sahal bin Saadi radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna fil jannati baban, kwa hakika katika pepo kuna mlango, yuqalu lahu Rayyan, mlango huwa wa pepo unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu saimuna yauma alqiyama, humo wataingia watu waliofunga peke yao siku ya Kiyama. La yadkhulu minha ahada khairuhum, hatoingia mwingine yoyote baada ya wao. Yukalu aina saimuna, wataulizwa wako wapi wale watu waliokuwa wakifunga. Fayakumuna, watasimama wale watu. La yadkhulu minhu ahadu khairuhum, hatoingia yoyote pamoja na wao katika mlango huo wa pepo. Faidha dakhalu, watakapokwisha kuingia wale watu ambao kuwa wanafunga, ukhliku falam yadkhulu minhu ahada, itafungwa milango ya pepo ile na hakuna yoyote atakayoingia pamoja na wao. Ndugu zangu katika imani, kufunga ni katika sababu ya mtu kuingia katika pepo, tena pepo yenye daraja la juu inayoitwa Rayyan. Tufungeni, tuacheni uvivu, tuacheni sababu, tuacheni visingizio, tufungeni na tufunge hali ya kuwa tuna ikhlas katika nyoyo zetu. Kufunga ni ibada, ibada yoyote yataka ikhlas. Usafishe moyo wako, ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye kwa ajili ya kuwaonyesha watu, usitake kujulikana amali zako, bali ufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufunga kwa ajili yake, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuingia katika mlango wa pepo wa Rayani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.